Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Story ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa wiki hii ni story pia ambayo ilikuwa inamhusu msanii huyu wa Bongo Movie Irene Uwoya. Tunafahamu kabisa alionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa amevalia shela hivi, na watu wengi wakajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia aliandaa place akaongea na waandishi wa habari na akaelezea kwa kirefu zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, japokuwa wengi walikuwa wanadhani ni kama utani, na mpaka hivi sasa watu bado hawajawa sure au hawajawa na uhakika kama Irene Uwoya ameolewa au tu zilikuwa ni story za kwenye mitandao. Lakini tunafahamu kabisa pia alipata dili nono, dili la kuweza kutangaza mavazi hayo ya harusi. Lakini ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kile ambacho amekiandika muda si mrefu kutokea hivi sasa kimenifanya nikuletee hapa, na huenda utani huo ukaambatana na ukweli, manake kwa mara ya kwanza amemweka mwanaume hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini mwanaume huyu pia naye kavalia mavazi ya muonekano kama wako kwenye harusi hivi au ni siku ya ndoa yao. Sasa ujumbe ambao ameuweka hapa ndio umenifanya mimi nikuletee story hii, na huenda ikawa ni kweli, lakini hajaamua tu kuweka kwenye mitandao ya kijamii au kufahamisha watu kwamba tayari mwanadada huyo yupo ndani ya ndoa. Mwanadada huyo Irene Uwoya ameweka picha hiyo unaiona hapo, na ameweka ujumbe ambao unasema forever is a long time but I won't mind spending it by your side, akimaanisha yani milele ni muda mrefu sana, lakini hawezi kumind au hawezi jisikia vibaya kuwa upande wa huyu ambaye unamuona hapa kwenye picha. Lakini japokuwa hajaonekana vizuri, ametupa mgongo, lakini ukiangalia hata macho ya Irene Uwoya yanaonyesha hapa kuna jambo fulani hivi linaendelea. Kama utakuwa umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii story hii tulikuwekea, lakini mwanzo kulikuwa hakuna mwanaume yoyote, lakini ukiangalia hapa inaonyesha mwanaume huyu, na huenda basi mwanaume huyu ndio mume wa Irene Uwoya. Kama tunavyofahamu kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa imetrend sana hii story, Sinza huko kuliwaka moto usiku yote, ilikuwa ni siku ya Irene Uwoya. Si siku nyingi zimepita, lakini acha nikasema nikusogezea story hii, huenda ikawa ni kweli bwana, mwanamke huyu tayari ameingia kwenye ndoa. Bwana, hii ni Msasa Media, basi hakikisha umesubscribe, kucomment pamoja na kulike ili itakapokuwekea story nyingine uwe wa kwanza kuipata. Na kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.